اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Kidogo.
Kwa jicho
Jicho la huko. Ni luku na wilo.
hivyo.
Weka hivi alafu nyanyua vizuri. Fumbua na mkono. Fumbua na mkono. Haya, lifumbue. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, Allahu Akbar. Hebu angalia ile focus yako, ukiangalia ikoje sasa hivi?
Sasa hivi
Hapa nilivyokuweka hii.
kwa sasa hivi ama yaani
Iko kama mwanzo au imepungua?
kwa sasa hivi ghafla ghafla hivi naweza kwa
Wewe niambie tu, hata kama bado ipo wewe niambie, kama bado iko kama mwanzo wewe niambie. Wala usio na wasiwasi.
ipo kwa sasa hivi kidogo kidogo,
Kidogo imepungua. Ipo kidogo sana.
sababu nikiangalia kwa jicho hili huku unaona hivi hapa kwa mbali ndio kwa hili ndio kwa nasumbua sana.
Unaona? Yaani
Kwa sasa hivi kidogo kwa naona mbali, labda kwa baadaye kidogo itakuwa inaendelea, labda kwa baadaye itakuwa inaendelea, lakini kwa
unaona mbali kidogo. Hapana, haitaendelea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah utaona vizuri. Ndio maana wewe nieleze kila unachokiona.
ndio kwa sasa hivi nilichokuambia kwamba sasa hivi ukifanya hivi ili zama ili zima lakini hili libovu hili sasa hivi kidogo, kwa sababu gani
Una ili zima nataka ili bovu. Umeona kidogo mbali.
kidogo mbali kidogo
Hicho ndio nilikuwa nakihitaji. Ili kama ni bado tuendelee na shughuli inshallah upate kuona vizuri.
kwa nne kwa basi inshallah tuendelee kidogo,
Bismillahir Rahmanir Rahim wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara ya ayuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Hebu angalia tena. Naam. Hali ikoje?
inshallah naweza kuona neema kidogo.
Neema inakuja kidogo. Mzee, umekupokea kwa adabu na heshima, umeshanifahamu eh? Mwingine anaweza kuona kwamba kama ni wahuni tu wamekuja wana mambo yao. Kwa ile adabu na heshima ya kukupokea tu, na sisi lazima tukuheshimishe. Mzee, haya chukua. Wala sikuuzii shehe. Haya ndio haya niliyokuweka. Wewe asubuhi weka kwenye macho yako. Sasa hivi imepungua, tunataka na hiyo kidogo kwa sababu tu tunaenda na wakati, muda unakwenda, hatuna muda mwingi sana. Endelea kuweka kwenye macho yako, mengine paka kichwa kizima, mengine chukua vifuniko vitatu kunywa. Shehe, huo hiyo kidogo iliyobaki itakwisha moja kwa moja insha Allah taala.
Inshallah kwa uwezo wa Allah
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sawa? Mwenyezi Mungu akubariki, akufungulie majambo yako. Na haya maji unaweza kuchukua maji kama lita 5, ukachukua na haya kidogo ukaweka, alafu ukaenda kuoga kwa jambo lako lolote unalolikusudia. Umeelewa vizuri eh? Mungu akujaze kheri mzee wangu. Allah akubariki sana. Naam shekhe. Nini Shekhe Al-Habibi? Ana majambo majambo kidogo. Naam hapo Al-Habibi.
Na mimi bana, mimi na jambo langu kidogo.
Naam.
Mimi mama yangu anamuona nyoka hivi mtoto wake.
Anamwona nyoka. Huyo atakuwa na jini tena anamsumbua.
Sasa inabidi
Sasa huyo kama utapata wasa, wewe njoo naye ofisini kwetu, tutamshughulikia. Mimi napatikana Chamazi.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.
Hii hapa hivi. Sheikh Al-Habibi.
Bwana wewe ulikuwa pembeni huko kabisa. Una nini ndugu yangu? Haya, jambo la kheri. Mungu akujaze kheri. Asanteni sana jamani, sisi tunawashukuruni. Allah afanyie wepesi inshallah. Mzee tunashukuru sana. Mzee unaitwa nani usema? Ampate. Mpate. Mimi naitwa Maalim Shabani au Shabani maarufu sana Maalim Shabani. Jazakumullah khairi, Allah afanyie wepesi. Umeziona? Allah ajaze kila la kheri. Asanteni sana. Haina shida. Naam shehe. Wewe una nini shehe? Utawaza sana tumeona wao ya mchana yote wewe.
Maji ya shayo.
Shehe, chukua haya maushifa basi kunywa mengine unaweza kuchanganya maji mengine ukaoga inshallah Mungu afanyie wepesi.
Shehe, maji yameisha.
Haya maji bwana huwa mimi siyauzi. Gharama yake nayauzaga 10,000.
Ustazi.
Ila kwa sababu leo nimekuja kwa kujitolea siuzi.
Yamebaki humo ustazi.
Umeshanifahamu? Na kidogo. Tukiwakuta sehemu kama hii watu wawili watatu, haya maji huwa tunatoa maji hiyo. Umeshanifahamu eh? Jamani, tukitoka hapa tunaenda sehemu nyingine, tukitoka tunaenda sehemu nyingine na hatumuuzii mtu. Na ndio tumekuja tukajieleza vizuri na mmetuelewa alhamdulillah. Shehe, hiyo ni kubwa umesema namuona nyoka. Nisikilize sasa mimi. Ukifika nyumbani chukua namba ya simu nipigie, mwambie achukue earphone aweke masikioni, shehe nitamfanyia jambo hatamuona tena nyoka inshallah.
Sawa, utaongea naye.
Umeshanielewa vizuri eh? Mwenyezi Mungu akujaze kheri inshallah.
Shehe, mimi nataka namba yako bwana.
Utachukua kwa mzee hapa namba anayo.
Ah, huyu hapa. Ya, ipo humo.
Ah, jamani asanteni, sisi tunawashukuruni jamani. Haya.
Mwenyezi Mungu afanyie wepesi katika shughuli zenu.
Kwa hiyo kazi yoyote majambo yoyote ila sio usiamwagie chooni. Maana chooni ni sehemu ya najisi, fanya sehemu ya kawaida. Allah awajaze kila la kheri. Haya maji chukua kidogo tu, mfano kama hivi.
Naomba nipunguzie kidogo bwana.
Tia kwenye
Bwana mpate mpunguzie basi kidogo.
tia kwenye maji ya kuoga kama lita 2 au lita 3. Alafu jimwagie kwa nia yako, kwa jambo lako ndio unalo.
Haina shida.
Mwenyezi Mungu akujaze kheri.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.